Sababu utaratibu tulioutengeneza ni kwamba kila tunapoweka minara ili kuondoa uwezekano wa kuwa na minara mingi, mnara mmoja wanaweza wakaweka makampuni yote pale, wakakubaliana wakaweka pale, wakatoa huduma kwa watu wengine. Na hii ni kwa sababu tunataka wananchi wetu wapate huduma nyingi, wachague wenyewe huduma. Moja ya changamoto kubwa sana kwenye maeneo yetu haya ni miundombinu wezeshi ili hii minara iendelee kufanya kazi. Wa kwanza, upatikanaji wa umeme. Na hili wananchi wanajua, wamekuwa wanapiga kelele sana. Kama kuna jambo limeninyima usingizi kwa muda mrefu ni gharama za bando, gharama za data. Lakini tukiwa hatuna umeme sina ujanja, kwa sababu gharama za kuendesha hapa ni kubwa. Tukiweka sola ndio hivyo, na kipindi inapatikana na kipindi inazimika. Tukiweka generator lazima tutumie mafuta, mafuta yakipanda ulimwenguni, Nape hana muujiza wa kubadilisha namna ambavyo gharama zitanani. Kwa njia pekee yake ya kutupunguzia gharama ni kuwabana wenzetu, kuwaomba wenzetu wa umeme vijijini watriti hii kama ambavyo wanatriti miradi ile ya huduma zingine, huduma za afya, huduma za maji, sijui na elimu. Wakitusaidia hilo itatusaidia sana uendeshaji wa hii minara, na hili ndio jambo kubwa. Lakini na wenzetu wa TARURA, umeona hapa upandaji ulivyo wa shida, na hakika hata wakati wa kupandisha hivi vyuma ilikuwa ni shughuli kidogo. Tunaendelea na miradi mingi kwenye mkoa wako, tunaendelea na miradi mingi kwenye wilaya hii, kwa sababu lengo la ilani ni kufikia 80%, lakini lengo la kwetu wenyewe ni kufikia 100%.
Kama mkoa tutashirikiana na wizara yako kuhakikisha yale yatakayofanya kazi hii ya kuleta mawasiliano yawe rahisi tutayafanya. Umeniambia tatizo la umeme, lakini naomba nikuhakikishie umeme unaenda, kwa sababu tayari umeme umefika hapa kwenye kata. Lakini pia swala la barabara tutaongea na watu wa TARURA, na mimi niombe kama nilivyosema asubuhi, mnapokuwa mnakuja kuleta hii miradi ni muhimu sana tuongee ili tutafute namna ya kufanya ili mambo yaweze kufanyika haraka. Na mimi na hakika tukikubaliana mambo mengi yataenda vizuri. Lazima sasa tuwekeze vya kutosha kwenye mawasiliano. Kwa hiyo ningeomba watu wa TTCL, tumejenga mnara huu, tufikirie uwezekano wa kutafuta na wengine waje kwenye switch hiyo waitumie. Na ili watu competitor wenu waje, lazima tuende kwenye price war. Tukishusha bei za upangaji, nina hakika makampuni mengi yatakuja.
Tuko na wenzetu wa TTCL ambao wameleta huduma hii. Tunajua kata hii ilikuwa ni moja ya maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana. Mheshimiwa mbunge wa eneo hili kaka yangu Mtaturu, nilikuwa nikimuona lazima nipite kushoto kwa sababu lazima ataongelea swala la huduma za mawasiliano, na tunashukuru sana sisi kama serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tumeweza kukamilisha jambo hili. Tumeutekeleza kwa upamoja huo, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF imeweza kuchangia jumla ya fedha za Tanzania shilingi milioni 160 ili kwamba Watanzania mnaoishi katika kata ya Misughaa muweze kupata huduma za mawasiliano.
Mheshimiwa Waziri, mnara wa katika eneo la Misughaa ambao leo Mheshimiwa Waziri umeuzindua pale juu, eneo hili ni katika hiyo minara ambayo iko katika awamu ya 5 na umeligharimu shirika milioni 411, na kati ya hizo milioni 160 zilikuwa ni ruzuku kutoka kwenye mfuko wa mawasiliano. Tunashukuru sana mfuko wa mawasiliano kwa ruzuku ambazo wametupa, zimekuwa zikitupunguzia gharama za uendeshaji. Uwepo wa huduma za mawasiliano ndani ya wilaya ya Ikungi amesaidia sana kuimarisha mawasiliano ndani ya jamii, kufungua fursa kwa wakulima, wafugaji na wafanyabiashara katika kutafuta masoko ndani na nje ya nchi. Mawasiliano pia yamesaidia kukuza sekta ya elimu na kuweza kufungua fursa za ajira kwa wananchi.